Mtindio wa ubongo ni ulemavu unaotokana na jeraha kwenye ubongo ambalo hufanya mtoto kushindwa kudhibiti misuli ya mwili wake na kusababisha viungo vya mtoto kulegea au kukakamaa.
Congenital cerebral palsy will and can affect intellectual abilities because, as we said earlier, you have the motor issues, movement problems, but you can also have learning disabilities, that is problems with focus, with attention, with learning, with memory. You can also have impairment.
Ili kutathmini changamoto halisi wanazozipitia wanaoishi na mtindio wa ubongo, tulienda eneo la Mountain View jijini Nairobi. Hapa tulikutana na Josephine Mwende Kamene akiendelea na shughuli zake za nyumbani. Mwende anatueleza jinsi alivyozaliwa na changamoto ya mtindio wa ubongo ambayo hakuna jamaa yake yoyote katika familia yake aliyewahi kuwa na ulemavu wa aina hiyo. Hapa anasisitiza kuwa licha ya changamoto aliyo nayo haimzuii kutekeleza kazi na shughuli mbalimbali.
And as you all know, our parents will not be with us forever. So having a child is, I think it's a good idea. I can attest to that. And just that spirit of being called a mom.
Mwende ambaye sasa ni mama wa mtoto mmoja anatujulisha madhila ambayo mara nyingi wanaoishi na ulemavu hupitia, hususan wanapotafuta huduma hospitalini.
Let us all look beyond the impairment. There is human being before the impairment.
Na je, wanapohitaji huduma za kupanga uzazi ikiwemo mipira ya kondomu?
Access to sexual reproductive health rights. So you must go to a health facility, maybe you are pregnant or you need contraceptives. But people tend to think, hey, even you, why do you need this such contraceptive? Yeah. They forget that you are a human being despite your condition.
Daktari Lee anaangazia afya ya uzazi miongoni mwa walemavu huku akisisitiza kuwa walemavu wana haki sawa na wengine.
There's a wide variety of presentations. You have people who have CP who might only have a slightly awkward gait. And apart from that, they are functioning at a high level intellectually, they're functioning at a high level socially. And with such individuals, their sexual and reproductive life wouldn't differ significantly from other members of the population.
Diapers and medication is like an assistive device which is needed on a daily basis. You cannot do without a diaper. You cannot do without medication. If the government can come up with an initiative where they can be even giving them for free, like a month or twice a month, this can go a long way. And also in policy making, you find that we as persons with cerebral palsy are not given such opportunities, or those we are not in the processes where decisions are being made. Then how then will our issues be addressed if we are not there?
Kwa mujibu wa ripoti ya utafiti ya shirika la Nguvu Collection la kutetea haki za walemavu inaonyesha asilimia 68 ya kina mama walinyanyaswa wakati wa uzazi. Asilimia 9 ya visa vilivyoripotiwa hatimaye vilisababisha vifo vya watoto. Asilimia 13 ya visa hivyo viliathiri afya ya mtoto na ukuaji. Ni bayana kuwa haki za walemavu zinakiukwa kwa njia moja ama nyingine. Wito sasa ukitolewa kwa serikali, jamii na mashirika mbalimbali kuweka mazingira ambayo yanajali maslahi na haki za wanaoishi na ulemavu wa mtindio wa ubongo. Gideon Yeri, Runinga ya K24, Nairobi.